Tuliangalia tukaona hata tunapoweka malam wakati wa mvua malamu yote inateremshwa kule mtoni, kwa maana hapa area kumeteremka. Kwa hivyo tukaona ni vyema tukaweze kutumia resources zetu kama mchanga, cement na kokoto ili hii barabara iweze kutuserve kwa miaka mingi. Sasa hii barabara vile mnaiona kutoka pale juu mpaka hapa chini imeweza kuwa na mita 16. Na hii mita 16 tayari watu wameungana. Kuna wale wametoa kokoto, kuna mzee hata ametusaidia na tani 10 ya kokoto, kuna mwingine ametusaidia na tani 3 ya kokoto, na mwingine akatupatia mchanga, na wana community tumechanga kila mmoja 5,000 5,000 ya kununua zile vifaa ambao tulikuwa tunahitaji kwa sababu ya hii barabara. Kwa hivyo hii barabara peke yake imetumia zaidi ya 100,000.
Tumeonelea ni vyema sisi wenyewe tujitolee, sababu tumeona ni sisi tunahitaji na tumeona shida ambayo tuwe tunaipata ni sisi wenyewe. Tunashukuru ni sababu tumeungana pamoja na tumeweza kutengeneza barabara ya kutoka juu mpaka chini, na ni katika nyumba zetu, kwa sababu katika wakati tuwa tunatembea kuna mawe ilikuwa inatusumbua, kuna mvua ikikuja nyingi ambayo inatusumbua, lakini wanakijiji wameona ni vyema hata kama sisi ni wachache, tumekuwa tumeungana pamoja, kila mmoja akatoa chenye yako naye. Katika kila hali tumeona ikiendelea vizuri, na tungeomba hata wengine waweze kuiga penye tumefanya, kwa sababu barabara ni nyingi kutoka Jerusalem kwenda mwisho, barabara ni nyingi. Ningetaka hata nyinyi mwenye mtapitia hapa muone kazi ambayo tumefanya. Ni kazi kidogo ikionekana, lakini tumejitolea. Hata nanyi muweze kujitolea ili tuweze kuendeleza maendeleo. Sema tumesikia mheshimiwa wetu Gol, tunasema ni asanti. Umejitolea pamoja na sisi na tunasema ni asanti. Sisi tuko nyuma yako na tumekushikilia sababu umeungana pamoja nasi. Karibu sana kwetu, hata ukuje ujionee na wengine waweze kufuata maendeleo.
Okay, kwa majina naitwa Muhende Simon na mimi ni mkaaji wa area hii, na siku ya leo tumefurahia na tumeshukuru kwa vile tumeshikana na tumekuwa umoja, tukashirikiana ili tutengeneze hii barabara, sababu ni muhimu mahali unakaa uwaze kwenu kama Jerusalem. Kwa hivyo tumefurahia na tunaungana na tunauliza wenzetu pia wafanye kama hivi, sababu si kila kitu tunaweza ngojea serikali. Hata wakikuja waone vile pia tumefanya, wataweza kutusaidia na ile barabara kubwa. Kwa hivyo tumefurahia na pia tumeshukuru MCA wetu Goal kwa vile pia ameona ile kazi tunafanya na akafanya jambo pia, ametupa moyo na tukashukuru pia.
Tungependa kusii wenzetu wale ambao tuko katika hii kijiji ya Kerarapon tuweze kuangalia maendeleo inaposhuka katika area, watu waweze kuungana. Sisi tumejiweka kama mfano, tunaomba hata hao wengine waweze kuungana, na usiseme ya kwamba una gari au una pikipiki, tengeneza, kwa maana hujui kesho kama utakuwa na hiyo pikipiki ama gari. Hata mtu akiwa amegonjeka pale ndani, sio kumuendea na macheras, ni kuenda na kumtoa barabara zikiwa sawa. Na watu wapanue barabara, wakubali kupanua barabara hiyo. Mpaka unakataa naye, hata ukipanda mahindi haiwezi vuna ngunia hiyo, mpaka panua, kwa maana hutaishi kwa hiyo mpaka. Lakini wakati unapatia nafasi jirani yako anapata access ya kuingia kwake, hiyo ndio furaha.